Mtazamaji wa GelTv, napata nafasi ya kuzungumza pia na walioambatana na wahitimu hawa ambao wamepata tuzo kwa siku hii hapa ya leo, na nabahatika kukutana na mama hapa akiwa ameshika vikombe vya ushindi viwili hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, naona mkononi mwako una vikombe.
Ndiyo.
Kwa nini?
Ni tuzo ambazo amezipata binti yangu. Ndiyo, kwa kufanya vizuri katika mtihani wake wa kidato cha sita. Ndiyo.
Unajisikiaje mama?
Nasikia furaha kubwa sana. Ndiyo.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kwa mwanao?
Ni kweli nilikuwa nakitegemea kwa sababu kuanzia mwanzo alikuwa na juhudi na alikuwa anafanya vizuri shuleni. Ndiyo.
Na labda mchango wako kwake ni nini hasa?
Mchango wangu kama mzazi, kwanza ni kumlea, pili ni kulipa ada, na tatu ni kumwambia na kumwombea Mungu aongeze juhudi katika masomo yake. Ndiyo, ili aweze kufikia malengo yake. Sawa.
Tofauti na watoto wengine, labda nini ambacho ulikuwa hasa unamsisitiza mwanao na hasa katika masuala ya elimu?
Nilikuwa namsisitiza mambo mengi kwamba elimu ndo kitu pekee kitakachomkomboa kwenye maisha yake. Kwa hiyo aongeze juhudi, afanye vizuri, atimize malengo yake. Sasa hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa namsisitiza sana sana sana. Ndiyo.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sheila.
Sheila, wewe ni mwanafunzi wa wapi na kidato cha ngapi?
Nimemaliza Baobab Secondary School Form 6.
Unajisikiaje siku ya leo umepata vikombe hivi?
Najisikia vizuri.
Na ni vikombe katika kategori gani?
Mwanafunzi bora kwenye overall best student kwenye masomo ya biashara na mwanafunzi bora pia kwa upande wa wasichana.
Nini hasa siri ya mafanikio yako?
Kusoma. Kusoma, kusoma, kumwomba Mungu na kuwa na malengo pia. Yeah. Ukiwa na hivyo vitu vitatu.
Unadhani ni changamoto gani ambayo ulikuwa unakabiliana nayo kiasi kwamba ukasema da, nitatoboa kweli?
Na changamoto zipo. Changamoto mbili tatu zipo. Sababu kuna wakati changamoto zipo kusema ukweli. Siwezi nikasema ni zipi, lakini zipo ambazo zilikuwa zinajitokeza tokeza labda mara moja moja, lakini zipo.
Labda changamoto kwa upande wa shule,
Hapana, sio kwa upande wa shule, kwa upande wangu mimi binafsi. Sio kwa upande wa shule wala sio kwa upande wa walimu wangu, kwa upande wangu mimi binafsi.
ulikuwa unalala sana.
Kulala siwezi nikakataa, lakini ni moja pia ya changamoto.
Unadhani serikali ifanye nini basi katika shule zetu hizi ambazo wanafunzi wapo? Kwa sababu wewe umekwisha kumaliza, lakini ukitazama miaka yote ambayo umekuwepo shuleni, unadhani serikali ifanye nini ili mwakani tuweze kuwa na idadi kubwa ya wahitimu ambao watapata tuzo za ufaulu katika taaluma?
Serikali kama serikali, maybe naweza nikashauri labda ajiri walimu competent na walimu, yani sana sana walimu competent ambao watafundisha wale wanafunzi vizuri. Sana sana ndio hicho. Wafocus sana kwenye kuajiri walimu.
Umekuwa mzuri kwenye masomo ya biashara. Unadhani kwamba walimu ambao wamekufunza biashara walikuwa wanatosha?
Yeah, walikuwa wananitosha. Walimu wangu wamechangia sana kwa mimi kufaulu.
Una neno gani kwa wadogo zako ambao umewaacha shuleni?
Wadogo zangu ambao nimeacha shuleni na washauri wasome, kama wafuate walimu consultations, kama sehemu inakwama, sio lazima umfuate mwalimu. Unaweza ukamfuata mwanafunzi mwenzako akakufundisha. Kwa hiyo tuondoe ile aibu kwamba nina shida, labda kama una shida mfuate hata mwanafunzi mwenzako, usimuonee aibu. Kwenye kusoma hakuna aibu. Napenda kuwashauri sana hivyo, na Mungu pia wasimsahau.
Mama, leo kwa hiyo tunakula nini nyumbani sasa?
Siri yangu.
Mama, hautaki tuwe wageni leo.
Siri yangu. Karibuni, lakini siri yangu.
Asante sana basi, natakie mafanikio mema zaidi pia katika hatua nyingine ambazo unaendelea nazo.
Asante.
Asante sana. Ni familia hii hapa nzuri kabisa ambayo pia tumeshuhudia leo ameweza kupata tuzo mbili, lakini vile vile pia na cheti cha kuonesha kwamba amefaulu. Hii ni GelTv, mimi ni Daniel Mgoma.